Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Ifuatayo ni news update kutoka hapa Global TV Online. Inasikitisha ndivyo unavyoweza kusema. Ni msichana ambaye amezaliwa mwaka 1988 huko Mufindi, Iringa. Alikuja Dar mwaka 2001 kama msichana wa ndani, lakini baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka miwili akaanza kujitegemea na hakuwahi kurudi kijijini kwao toka kipindi hicho. Hivyo majirani zake na hata marafiki zake hawakuwahi kujua ndugu zake wala familia yake. Msichana huyo amekutwa na umauti akiwa chumbani kwake, eneo ambalo alikuwa akiishi maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Global TV Online tumefanikiwa kuongea na shuhuda ambaye alimkuta chumbani kwake binti huyo akiwa amefariki. Katika mazingira hayo amekutwa akiwa amekaa kwenye kochi na pembeni kuna ndoo ambayo ina damu, lakini binti huyo hana jeraha lolote. Shuhuda huyu hapa anatuelezea, lakini hakutaka kuonyeshwa sura yake.
Labda tueleze ulivyoingia ndani kwenye tukio ilikuwaje au ulikutaje?
Ndugu wa Mufindi wa ukoo wa Kidae, kama wameshafika
Ya marehemu tulimkuta yuko kakaa kwenye kochi
Mm.
naomba wasogee hapa, maanake usafiri ulikuwa ni mdogo, wakasema wenyewe
la yule bwana yake ambaye alikuwa bwana yake, maana sio pale
Mm.
wanatangulia.
kwake.
Mm.
Kwa tukamkuta yuko uchi, yani uchi, yani yuko
Basi ndio hivyo. Tunashukuru Mungu, ndugu zao wametoa
tunasema naked, si ndio?
Mm.
Uchi, anasindilia tu, umeelewa?
ushirikiano na wameturuhusu kutokana na hali ya mwili wa marehemu
Lakini askari baada ya uchunguzi wakakuta kuna ndoo ya damu
hauko vizuri, maanake
Mm.
na vifutuo vya damu ambao kama sponchi kwenye vifuko vifuko na mkate nusu basi,
toka apate umauti mpaka sasa hivi mochwari kule umekaa almost siku 7.
Mm.
na nguo yake imeloa maji na baadhi ya nguo ya mume wake moja ambayo ni kama imepigiwa deki, lakini kitanda kilikuwa kipo safi kimetandikwa, na pale kwenye kochi pako safi, hapana damu yoyote
Kwa hiyo hali yake ikawa sio nzuri, wakaturuhusu tu kwa baraka zote kwamba tuendelee na mazishi. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwashukuru kwa niaba ya
Kwa hiyo damu ilikuwa kwenye ndoo tu
kwenye ndoo tu.
familia
basi,
Na
kusema asante sana kwa uwepo wenu hapa.
Yeye alikuwa hajatapika damu sehemu yoyote.
hatujakuta damu mdomoni wala puani
Labda tu huku tunaendelea kuwasubiria hao
wala jeraha lolote.
wala jeraha lolote.
ndugu wa Mufindi, kama hata kama yupo mmoja ameshafika, labda aweze kuja naye
Na alikuwa mwili wake ukoje? Ulikuwa umevimba au
Kwa pale muda ule haukuwa umevimba, ulikuwa uko safi tu
kusema neno lake, lakini binafsi ni hayo tu machache
alikuwa ni kawaida tu amekaa tu?
kawaida, yani kawaida kama mtu ambaye umekufa kama juzi au jana,
nawashukuru sana, asanteni sana kwa ushirikiano wenu,
Mm.
ila alikuwa anatoa harufu
tuko pamoja.
Okay.
ya.
Yaani sema mwili umekuta baada ya siku ngapi?
Yani sisi tumeambiwa Jumanne,
Kwa hiyo inawezekana muda siku mbili nyuma, hamjui ilikuwa ni siku ngapi.
hatujui sasa hapo nyuma iko siku gani, ila sisi maiti tumeipata Jumanne na askari tulikuwa tukishirikiana nao, na hasa kupitia mamake yule bwana yake, na
Okay. Mama mkwe sasa.
Mlango ulikuwa umefungwa.
mlango wa ndugu wa bwana wanasema ule mlango wa ufungwaji ni wa kuegesha tu na hauna kufuli, hauna kitasa, hauna chochote.
Lakini pia hatukuishia hapo, tulibahatika kuongea na rafiki yake wa karibu wa marehemu.
Chumbani watu wawili, akanambia mwenzio, nilitoka nyumbani kwetu nikiwa mdogo, nina miaka 12, alikuja mtu kututafuta maeneo ya nani ilikopo Iringa, walichukuliwa kuna kijiji kimoja Iringa hapo, nitajia kinaitwa kijiji gani, ila aliniambia Iringa tulichukuliwa watu wengi. Kuna huyo mdada anaishi Kinondoni, alienda kuwafuata kwa kuwa kuwatumia kama kuja kufanya kazi za ndani.
Mm. Kazi za ndani. Za ndani.
Daroza anakwambia mdogo wangu, nilikuwa na maisha magumu, mi babangu alifarikigi muda na mamangu, nilikuwa naishi na ndugu. Akaniambia nilipokuwa naishi na ndugu, niliishi na ndugu kupata mitihani ya ndugu ambao walikuwa wananilea, hawakunilea kimazingira mazuri. Mpaka tulipokuja kuchukuliwa na huyo dada Asha, nikaja huku kufanya kazi za ndani. Na kufika huku kufanya kazi za ndani, kila mtu akasambazwa, yani walimwagwa kila eneo.
Mm.
Na yeye akapata dada hapo Kinondoni, akawa anasaidia kazi za ndani. Mwisho wa siku alipofikia umri ule wa kike sasa kutakiwa umri wa miaka 18, anakwambia kweli niliacha kazi za ndani nikaanza kwenda kudanga.
Mm. Wakuta. Mm. Mm.
Na mtu mwingine ambaye tulibahatika kuongea naye ni ndugu wa Iyali ambaye alikuwa kama dada yake kipindi cha uhai wake ambako alipokuwa akiishi.
Tulivyokuwa tunakaa, yeye ni mtu wa Iringa na mimi ni mtu wa Iringa.
Ajili ya kila mmoja. Najua yuko mtu ambaye unaenda kusema na maisha yake.
Baada ya hapo mwaka 2014 mimi nikahamia kwangu, yeye akahama na yeye akaenda kupanga sehemu nyingine.
Ninabariki mkutano huu, nabariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Neno linasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Baada hapo sijaiwasiliana naye. Baada ya kama miezi miwili hivi ndo nikaja nikawasiliana naye. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo akakutwa na umauti. Alipokutwa na umauti ndo nikapigiwa simu kwamba kuna ndugu yako amefariki.
Haleluya. Neno linasema hatutaki
Kwa hiyo nilichojitahidi mimi nikaposti sana kwenye magrupu na nikatafuta ndugu zake.
Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao za hao waliolala mauti, yaani habari za watu ambao.
Mwisho wa siku nashukuru Mungu nimeweza kupata ndugu zake.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Stori hii imeandaliwa na Imelda Mtema na kusimuliwa na mimi Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari kwa updates mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.